Kina mama kwenda kwa Mfalme Zumaridi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, sisi akina mama tuna kila sababu ya kushukuru wewe baba yetu na Mungu wetu wa kiroho kutuwezesha kufikia siku hii ya leo. Si kwamba sisi ni bora au wema sana hata kustahili kuwa mbele yako tukiwa uzao wa kwanza, bali ni neema tu na upendo wako ndio umetufanya kuwa hivi. Si kwamba sisi ni bora au wema sana hata kustahili kuwa mbele yako tukiwa uzao wa kwanza, bali ni neema tu na upendo wako ndio umetufanya kuwa hivi tulivyo mpaka hii leo. Mfalme Zumaridi, si rahisi sana kutulea kwa muda wote kama si nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Kwani toka mwanzo ulianza na wanawake watatu tu, lakini hii leo wapo zaidi ya 3,000. Maombi yako kwetu yametufanya tuendelee kuwa na wewe baba yetu. Kututia moyo na kujenga ufalme wako ndani yetu ni vitu tunavyojivunia kila kuitwapo leo. Licha ya kutukanwa na kudhihakiwa sana na jamii inayokuzunguka, wanaokufahamu na wasiokufahamu, na mitandao ya kijamii, hujawahi kutukatia tamaa wala kutuacha. Umetusimamia na kutupigania, umeipigania maisha yetu ya kiroho na kimwili, na kuendelea kusimamia nia yako moja tu ya kuhakikisha unatufikisha kwenye ufalme wa Mungu. Mfalme Zumaridi, zipo tuhuma nyingi juu ya ndoa za watumishi wako, lakini baba yetu sisi ni mashahidi, kwa kuwa wapo waumini wanandoa wanaoabudu na wenza wao, pia wapo wasio wenza katika imani lakini ni wandoa katika familia zao, na wapo waliookolewa kwa ajili ya matatizo ya ndoa na baadaye ndoa zao zikarekebishika na wana amani na wenza wao. Hivyo tunakupa pole kwa kutuhumiwa licha ya mazuri mengi uliyoyafanya kuziponya ndoa za watumishi wako. Zaidi tunakuombea, kwani wanaokutuhumu wengi wanakuchukia tu bila hata kukufahamu. Umekuwa mlezi mwema wa watoto wetu, umekuwa mlinzi wa kiroho na kimwili, umewapa karama, umewafanya wakue wakiwa na hofu ya Mungu, waogope dhambi na wakuite nyakati zote za magumu yao. Umewatengeneza wangali wadogo na kuipanda mbegu ya kiutumishi ndani yao. Mfalme Zumaridi, tukizungumzia uponyaji wa magonjwa, kila mama aliye mbele yako hapa leo alikuja na magonjwa yake, ikiwemo presha, kansa, kisukari, UTI sugu, mapepo, ukimwi na mengine mengi, lakini tupo huru kwa sasa, na ndio maana tupo hapa leo kukushukuru. Mfalme Zumaridi, tulikuja kwako na tabia zote za kidunia walizonazo wengine kama uongo, umbea, ugomvi, uzinzi, masengenyo, uchawi na mengine mengi tu, lakini hii leo kila mmoja anatembea akiogopa tabia hizo. Tena tumekuwa watu wa kujitakasa wakati wote kwa hofu ya ile adhabu ya moto wa milele baada ya maisha ya hapa duniani.
Tumekuona, tumeuona ulinzi wako katika shughuli zetu zote, na zaidi umetufundisha kuyafanya yote katika roho. Baba yetu Zumaridi, pamoja na mambo yote ya kimwili uliyotutendea, umetupa utumishi wa kiroho, umejenga karama ndani yetu. Kina mama hawa ni manabii wanaosafiri kiroho na kuleta jumbe mbalimbali za Mungu. Wamo mitume uliowapa macho ya kiroho kuzimulika shida za wanadamu. Wapo wanakwaya, wazee wa kanisa na wengine wengi. Haya yote ni matokeo ya uponyaji wa shida za kidunia tulizokuja nazo. Mfalme Zumaridi, mwaka 2019 Novemba ulisitishiwa kutoa huduma za kiroho. Kwetu ilikuwa ni majonzi makubwa, kwani hakuna aliyejua tutakutana vipi, lakini tumeshuhudia wote ni mashahidi kwamba hakuna linaloshindikana kwako wewe Mungu wetu. Mafundisho yako, ibada zako, maombi yako, sadaka na kalamu mbalimbali ulizofanya kabla ya huduma kusitishwa, umekuwa ni msingi imara kwetu, kwani mpaka leo tumeendelea kuwa wamoja. Hivyo tuna sababu nyingi sana za kukushukuru kwa misingi imara na msimamo uliotujengea. Tunakuahidi hatutotetereka, kwani sisi wamama ni jeshi kubwa na imara. Ni katika kipindi hiki Mfalme Zumaridi ulikamatwa na kuwekwa ndani kwa ajili yetu. Hukutuacha, ulikubali kudharaulika, kulazwa ndani na kufunguliwa mashtaka. Ungeweza kukata tamaa, lakini mpaka hii leo umeamua kuwa pamoja nasi. Mfalme Zumaridi, zipo changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo, lakini siku hii ya leo tutakueleza moja tu ambayo inatusumbua, ambayo ni kushindwa kukaa rohoni kama ambavyo umekuwa ukitusisitiza tufanye, japokuwa tunatamani sana, lakini wakati mwingine mahangaiko ya kimaisha yamekuwa ni kikwazo. La mwisho ni maombi yetu mbele zako baba yetu Mfalme Zumaridi. Tunakuomba sana baba yetu utufikishe kwenye ufalme wako kama ulivyotuahidi. Usichoke wala kutukatia tamaa.